الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على آله بيته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. أحبابي في الله، ndugu zangu wapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nam, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'al hazana idha shi'ta sahla. Kwa kweli ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia atakasike Rabbul Izzati wal Jalal subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, aabudiwe peke yake Mola wetu, mlezi wetu, muumba wetu, mruzuku wetu subhanahu wa ta'ala. Apokeke Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake subhanahu wa ta'ala. Pia apokeke Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yetu tuyafanya ibada kila siku. Wama umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin. Mwenyezi Mungu akuamrisha ndugu zangu mitume au kushusha vitabu, lakini kwa kweli amri aliyowatuma mitume ni kufikishia wanadamu mukhlisina lahuddin, tumkhlisie katika ibada, tumpokeshe katika ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, siku create, sikuumba majini na binadamu isipokuwa niliwaumba wanipokeshe. Kunipokesha ndugu zangu, tauhidi ibada. Hii ni tauhidi ya ibada, manake yote twayatenda, yote twayatenda katika ibada. Tauhidi ibada, yani tumpokeshe Mwenyezi Mungu, huwa tauhidi uluhiyya, tauhidi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli hapa ndo tunazungumzia kalimatu la ilaha illa Allah, neno zito, neno nzito sana masheikh, sio kalima ya kawaida kama watu wanavyofikiri kuwa ni mchezo. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ya Kiswahili, ya kisomi, ya mazingatio, ya kufahamu, ya kudiriki. Ndugu zangu, tumpokeshe Mwenyezi Mungu katika matendo yake subhanahu wa ta'ala, pia matendo yetu ambayo ndio ibada, yani swala lillahi subhanahu wa ta'ala, sadaka unaitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, unachokifanya chote kwa ajili ya Allah, kila ibada yote usimchange Mwenyezi Mungu na viumbe abadan. Katika swala yako usiingize riya, katika ibada yako, katika sadaka yako, katika hija yako, katika saumu yako, katika ibada minal ibadat yote umkhilisie Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha tauhid al-ibada. Pia tumpokeshe Mwenyezi Mungu katika majina yake matakatifu na sifa zake kamilifu. Ndugu zangu, kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala hakucreate, hakuumba mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuma rusul, mitume ardhini. Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha vitabu vyote hivi kwa min ajili, amevishusha kwa sababu ya kalimatu la ilaha illa Allah, kalimatu tauhidi bas bas, ili viumbe vimpokeshe Mwenyezi Mungu, viumbe vimnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala, vyote makhlukati wake, viumbe vyake Mwenyezi Mungu vyote vimnyenyekee Mwenyezi Mungu, vimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, vimpokeshe katika ibada yake. Ndio maana Allah kuumba mbingu saba na vilivyomo, ardhi saba na vilivyomo. Ardhi ya kwanza hii, ya pili, ya tatu mpaka chini, mbingu ya kwanza hii, ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Vyote hivi ndugu zangu kwa min ajili kalimatu wahida, kalimatu tauhid bas, kalimatu la ilaha illa Allah. Hii kalima nzito sana ndugu zangu, kalima nzito. Inabidi watu tuanze kuisoma, watu tuanze kukaa madarasani, tukae katika mashallah katika masajidi, katika vikao inshallah vya kukumbushana pia na mashekhe wetu jazahumullah khair, Mwenyezi Mungu awalipe kila la khairi. Turudi warudi kucharge tena, kucharge maamuma zetu mashallah, waumini wetu katika nchi pole pole, na kuwafunza nini maana ya kalimatu tauhid, nini kalimatu la ilaha illallah, nini miko yake ndugu zangu. Ndio maana tukachukua fursa hii inshallah taala katika darasa letu kule tulikuanzia kuwa le safari hii inshallah taala, baada ya kumaliza tauhidi ambayo tulisoma tukasomeshana inshallah katika abwab min abwab tauhid, hivi tumezungumzia mlango mwingine ambao ni kalimatu tauhidi, kalimatu la ilaha illa Allah, fadailuha, Fadhila zake za la ilaha illa Allah. Naam, wa madluliha, na vile ambavyo sherehe yake na madululu yake inazungumziwa, imeshereheshwa vipi na nini, ina miko gani, ikoje madululu yake. Naam, kalimatu tauhid, kalimatu la ilaha illa Allah wa madluliha, pia wa shurutiha, na sharti zake. Sharti za la ilaha illa Allah lazima tuzifahamu ndugu zangu. Baadaye wanawaqiduha, na vile ambavyo vinaitengua la ilaha illa Allah. Kalima moja Sheikh, ambao sote tunatabiri ya kuwa sote ni watu wa la ilaha illallah. Ongo kweli? La ilaha illallah. Sote ni wa la ilaha illallah, sote ni wa la ilaha illallah. Naam, sote ni wa la ilaha illallah, sote, kila Muislamu alipo mashariki al-ardh wa magharibiha, mashariki ya ardhi na magharibi yake, kila mtu ni wa la ilaha illallah. Lakini tatizo unakutana na la ilaha illallah ina viraka viraka, ina mapengu mapengu, ina mapengu mapengu, ina viraka viraka. Hatuitambui kama tulivyoifasiriwa, hatuitambui kama ilivyoshuka, hatuitambui kama tulivyoifunzwa, hatuifahamu vizuri kalimatu tauhidi, hatuifahamu. Tuko wana tauhidi, tuko Waislamu na kila mtu ni Muislamu, hakuna mushrik mathalan, sote ni Waislamu, lakini subhanallah wakutana tuko pembeni, tuko mbali ya la ilaha illallah, tuko mbali ya kalimatu la ilaha illallah, tuko mbali ya sharti zake, tuko mbali na wakidhi zake vinavyoitengua. Kumbe twaravuye kera, tushakajitokea mtauhidi zamani bila kuwa na notion, bila kujua juu ya nini tuliisoma au tulisikia la ilaha illallah tukabaki la ilaha illallah ya Kiswahili. Tumeizaliwa Muislamu, mwenye amebahatika amekutana papa Muislamu na mama Muislamu, si Waislamu, ataitoa shahada nyingine. Mimi Muislamu, Muislamu mzawa tena. Mimi ni mzawa, mzawa kweli, mzawa wa Kiswahili, mzawa kabisa. Mwingine ameingia alhamdulillah, lakini tunabakia tunaelea juu kwa kweli. Kwa hiyo hii kwa kweli inatusaidia kutucharge, inatucharge, inatuonesha kumbe oh, nukta intilaq, yani point de départ, wapi tutaanzia? Tuanze upya sasa, tuanze plantation, tuanze foundation, tuanze msingi. Oh, elimu budogo budogo bana, elimu budogo budogo, elimu la ilaha illallah, elimu tauhidi la ilaha illallah. Nani asiyojua la ilaha illallah? Sote tunaijua. Na nakwambia hakuna Mungu apasaye kuabudiwa ila Mungu mmoja. Ameifasiri hapo. Sawa? Amefasiri vizuri. Kosa kubwa sana. Eti hakuna Mola yote apasaye kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja. Sasa kuna watu wanaabudu ng'ombe, si wanaabudu? Kuna watu wanaabudu miti, si wanaabudu? Kuna watu wanaabudu mizimu, si wanaabudu? Kuna watu wanaabudu minyama, si kuna watu wanaabudu pesa, si kuna watu wanaabudu wanawake. Hakuna Mola yoyote apasaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Haki mbona ukuweka? Wa haki. Wa haki. Wengine sio wa haki. Shaona. Meshaona tafsiri. Wa haki. Wa haki illa Allah. Hakuna Mola yoyote apasaye kuabudiwa kwa haki, kwa haki. Ongeza kwa haki. Mungu wa haki. Wengine ni waongo, wengine ni wa ujanja, wengine ni wa minyato. Mungu pesa, Mungu mali, Mungu mke, Mungu nini, Mungu mwalimu, Mungu imamu, Mungu ndo hivyo, Mungu kaua, mtu anakaua kake anakaagaga kenda kazini. Mungu kaliua, yuko na kaua ndani. Yuko na kanyumba kake, kanyumba na kanyumba kamsonge, au na kanyumba tu, kuna chumba pangiagi mtu, kuna waungu wake mle. Kuna wazee mle wametulia, kuna watu wana mikoba, mikoba yake. Utagusi mkoba Sheikh, mkoba mzee. Watu wanapata shida mzee akishakata kamba. Sema bwana pana mkoba mle, mtautoa aje sasa? Mtautoa aje mkoba huko? Mungu atulinde na hali kama hizo. Kumbe alikuwa na waungu wake kule, alikuwa na vitu vyake huko. Mungu atulinde ya Rabbi. Shirki, hadha shirki al-akbar. Ndio maana mashekhe, ndugu zangu, kwa kweli lazima inabidi turejee kwa kweli vizuri, twende tadarujan, daraja kwa daraja, step by step, kidogo kidogo, mashallah, ili tuwe sawa, tuwe sawa, Muislamu awe sawa, Muislamu wa tauhidi awe sawa, aelewe anachokiabudu ndugu zangu. Ndio maana fi muqaddimat, katika utangulizi narejea tena ili twende vizuri, alisema hunaka Natawakaf, anasema hapa sisi tutasimama na tutasimama al-alsina wa takhsha alqulub, ndimi zetu zitasimama kwa kweli, hazitosema mengi kwa kweli, kwa kalima tauhid, kalimatu la ilaha illallah. Ndimi zetu tatawakaf, zinasema zitafika mwisho, hatuwezi kwa sababu linatuzidia. Neno hilo linatuzidia. Naam, anasema watakhsha qulub, na nyoyo zetu zinatikisika na kuokopa na kutetemeka. Anasema watansutul asma, na tutakaa masikio yetu yakae tu yasikie, tusikie neno hilo kwa kweli, tulisikie tu kwa mapana, tulielewe kalimatu gani? Kalimatu la ilaha illallah, kalimatu tauhid. Tena sio yale ambayo tumeyazoea na yenyewe ni matatizo mashekhe, matatizo. Kwanza tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake matakatifu na sifa zake kamilifu. Ndugu zangu, maendeleo ambayo sasa tunayo ulimwenguni alhamdulillah, na hasa katika nchi yetu, wallahi alhamdulillah bikathir. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Allah, alhamdulillah, alhamdulillah lakal hamd, sababu tunapata hizi social media neema, hadha neema. Tunapeperusha, wanapeperusha ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Juhudi kubwa hii, watu wanapata elimu kwa wasaa, kwa mapana, kwa wapapana, kila mtu anasikia, kila mtu anapata mafunzo. Wallahi sio neema hii. Kabla ilikuwa ni mahdud, inaishia sehemu moja, inaishia kwa watu wachache, inaishia kwa watu ambao wamehudhuria, inaishia kwa watu wadogo, inaishia sehemu moja, inaishia katika msikiti fulani. Leo inakuwa shosho, inazunguka ulimwengu mzima. Ndugu yangu, una subscribe, unaweka tu ukifungua nini rabita, rabta ile inaitwa nini, moja kwa moja unapata mafunzo. Ndugu zangu, neema kubwa hii. Allah wajaze kheri ambao wote ambao wanajuhudika katika hali ndugu zangu, na kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu kwenye nyanja zote, kwenye system zote. Kwa kweli Allah wazishie katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Ndugu zangu, nimeona hili lazima nilizungumze. Mwe msioni mkafiri kuwa ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, wala ni kitu cha chiko hapo cha mapambo cha kujionesha. Hapana, hapana shekhe, hadha ilm. Hii ni elimu ndugu zangu, hii ni elimu shekhe, inafika kote, watu wapate mafunzo, watu waelewe, watu wajuzike, watu waelimike popote atakapokuwa ndugu zangu. Alaisa neema, neema kubwa hii, neema shekhe. Naam. Kwa hiyo anasema naam, na masikio yetu yatasikia neno hilo. Falikalima, anasema kalima hii, kalima alqadima ambalo tunataka kuzungumzia, laisat lilmalik, sio neno la mfalme, wala lirasul, wala sio neno la mtume, wala linabii, wala sio neno la linabii, sio neno la nabii, wala la rasul, wala la mjumbe wote wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni rasul, sio la nabii wala sio la rasul. Naam, bal kalimati man, ni la nani? Inna kalimatullah, hili ni kalima, neno la nani? Allah subhanahu wa ta'ala, malikul mulk alwahid alqahar, mmoja ambaye qahir subhanahu wa ta'ala, alqahar, alqahar jalla jalalu subhanahu wa ta'ala. Neno la Allah subhanahu wa ta'ala, sio neno la binadamu, sio neno la kiumbe, sio neno la mtume, sio neno la kuzungumzia mjumbe, sio neno la maliki minal muluk, walakin neno la Allah wahda Alqahar subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, wa huwa kalimatu tauhid. Anasema qala Allahu ta'ala, innani ana Allah, hakika ni mimi. Innani ana Allah, ni mimi Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa ana, hakuna mola yoyote apasaye kuabudiwa kwa haki ila mimi. Allah anathibitisha mwenyewe, innani ana Allah, hakika ndio mimi Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa ana, hakuna Allah yoyote, hakuna mola yoyote apasaye kuabudiwa kwa haki ila mimi, ila ana fa'budni, mnikhilisie ibada, mnipokeshe katika ibada yangu. Waqimi salata lidhikri, na msimamishe sala tano na kunidhukuru na kunitaja na utajo pia, msimamishe sala tano na kwa kunitaja mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, anasema wajhu llahi jalla jalalu subhanahu wa ta'ala, watakaddasa fi aliyaihi, ametakasika katika utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Annidaul Musa, hii itoa kwa Musa alayhi salatu wassalam, amara iyahu, alimwamrisha Musa alayhi salatu wassalam ayuwahiduhu wahda, Amuwahidishe peke yake, ampokeshe, asimchange na chochote. Musa alayhi salatu wassalam, wahdahu la sharika lah, asimchange na chochote subhanahu wa ta'ala. Naam, wa an yatawajjaha ilayhi biibada, na amwelekee Mola subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu. Wa huna, na hapa tunazungumza, la budda, ni wajibu ndugu zangu kwetu min waqfihi, katika msimamo ma aslul usul, katika usulu, katika misingi ya dini yetu. Naam, ala huwa tauhid, ndio msingi wa tauhidillah, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zangu. Naam, falillahu wahda, Mwenyezi Mungu ni mmoja, fi madha, fi dhatihi, kwa dhati yake subhanahu wa ta'ala, ni mmoja kwa dhati yake. Allah ni mmoja kwa dhati yake subhanahu wa ta'ala, wa sifatihi, na ni mmoja katika sifa zake subhanahu wa ta'ala, wa asmaihi, na ni mmoja katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa sifatihi, na ni mmoja katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama anzala alkutub, Mwenyezi Mungu hakushusha vitabu subhanahu wa ta'ala, wala arsalat rusul, wala kutuma mitume alayhim salatu wassalam, wala qamat alhurub, wala hapakusimama vita duniani ndugu zangu. Naam, wasalat suyuf, anasema na panga zikafanya nini? Zikapambana, panga zikafanya kazi, panga damu zikaruka kwa kupigana panga ndugu zangu. Naam, baina ahlul haqi wa ahlul kufur, na ahlul haqi wa ahlul batil, watu wa kwenye haki na watu wa katika batil, yani hawakupigana jihadi fi sabilillah. Yote haya walipigana kwa sababu gani? Lianna likalimatillahi al-ulya, kwa kupigana ili neno la Mwenyezi Mungu litangazwe liwe juu. Ni kalima gani? La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah sio kalima ya kawaida, wala sio neno ambalo wengine ndugu zetu Mwenyezi Mungu, lakini wanakwenda wanabadilika, sio kama zamani walikuwa wakilikata wanaligawa mara mbili. Unaona walifanya utafikiri ni mziki, la ilaha, anajamaanza, anaambia mwingine analimalizia illa Allah, eti illa Allah. Sasa wewe unakanusha, alafu mwingine anathibitisha. Ndio maana gani hiyo? La ilaha, kimya, mwingine illa Allah. Ni vita, ndio hivyo illa Allah. Sasa nani anasema illa Allah, alafu nani anasema la ilaha? Manake anasema la ilaha mwingine, mwenye anathibitisha illa Allah mwingine. Hal hadha sahihi? Hiyo ni sahihi? Sasa simeona kama, simeshaona kama tunakwenda tunaerevuka tunaelewa. Kumbe sivyo. Anayekanusha ndio anafanya nini? Ndio anathibitisha. Anayekanusha anapaswa afanye nini? Sasa wewe ukimuona anasema la ilaha, mwambie thibitisha, usifi bila ukamkataa Mwenyezi Mungu. Wewe ukifa sasa la ilaha, malakul maut anachukua nafsi yako, utasemaje? Unasema hakuna Mola. Hakuna Mola kweli. Unakufa hakuna Mola. Sasa malakul maut hawezi kuja. Sana kuja lahdhan. La ilaha, unakaa kimya. Alafu ule anathibitisha. Una la ilaha, moyo unatoka. Sakaratul maut, garagara garagara, unakufa. Au ndio kauli nafunga, unakwenda hospitali, mkoma, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ameshasema nini? Ameshasema la ilaha. Hajasema ila Allah. Amesema la ilaha basi. Tumfanyaje sasa? Amekufaje? Mungu amsamehe, labda ajui, Allah tamsamehe. Ajui labda. Lakini amekadhibisha, amekanusha kuwa hakuna Mola. Alafu anakuja kuthibitisha mwingine illa Allah. Sasa illa Allah wewe umevitoa wapi? Illa Allah ndio nini sasa? Illa Allah umeyatoa wapi? Lazima uwe na mwanzo wewe. Huwa kalimatu tauhid hadha. Ni frase imekamilika, la ilaha illa Allah. Khalas, Muhammad Rasulullah hiyo ni baadaye. Hii ni kalima tauhid. Muhammad Rasulullah. Na nyingine tumeyazoea. Yani wewe kila la ilaha illa Allah lazima Muhammad Rasulullah. Umeshaona? Kumbe nabii tusome. La ilaha illa Allah ina nafasi yake na la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ina nafasi yake. Kwa hiyo sio kila la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Adhana imekwisha, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Iqama, qad qama sala, qad qama sala, la ilaha Muhammad Rasulullah. Ni mazoea hayo, ndio mazoea Sheikh. Mazoea, lakini sivyo. La ilaha illa Allah, stop la ilaha illa Allah. Muadhin amesema la ilaha illallah, mwisho la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bas. Muhammad Rasulullah hiyo ghaira warid dhake. Haiko warid hiyo.
Naam, la ilaha illallah, msalie Mtume sallam, mtakie Mtume rahma, pia uombe dua ya nini? Dua ya adhana kama kawaida ndugu zangu. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu akushusha vitabu wala kutuma mitume alayhi salatu wassalam, waqamatil hurub, na vita zikasimama ulimwenguni kwa sababu ya kupigana baina ahlul haqi wa ahlul batil, watu wa haki na watu wa batil. Juu ya nini? Juu ya kutangaza na kutukuza neno gani? La la ilaha illa Allah. Alafu kama unalifanya la mchezo, si mchezo ndugu zangu. Innaha kalimatu allati law wada'at fi kaffi, neno ukiliweka kwenye mzani au kwenye kafu, kwenye sahani ya mzani katika mkono wa kuume ndugu yangu. Naam, wasamawati sab'i, na mbingu saba, wa ardhina sab'i, na ardhi saba, fi kaffa, katika upande wa pili. Anasema la rajat bihinna, hii la ilaha illa Allah itavipiga chini vyote, itavipiga chini vyote, mbingu saba na vilivyomo, ardhi saba na vilivyomo. Kalimati moja la ilaha illa Allah itavipiga chini vyote, na inavishinda uzito, inavibeba vyote kalimati la ilaha illa Allah. Ndugu yangu, anasema la rajati bihinna la ilaha illa Allah wa hiya asasu milla, ndio asas, ndio misingi ya mila ndugu zangu. Tradition, mila ni mila gani? Mila ya la ilaha illa Allah, mila ya Islam, sio mila zetu. Mila zingine zinakwenda kinyume na dini ndugu zangu. Ndio anakuambia wahiya asasu mila, ndio msingi wa mila ndugu zangu. Allati in saqatat saqata ba'daha kullu shay. Manake mila hii ndugu yangu, hii ni mila ambayo ikigongana na mila ya kitamaduni ya kwako, ya Kiganda, ya Kirundi, ya Kinyarwanda, ya Kibembe, kama imo ndani shirki, unaifanya unaitupa nyuma ya ua, unakwenda na mila ya nini? Ya la ilaha illa Allah. Ndio mila imicho. Mkao imicho ikigongana na dini, ikigongana na sheria, micho unafanya nini? Unaitupa nyuma ya ua, japokuwa ni micho yako, eti ni migenzo ulizoea. Ulizoea ni sasa? Eti tulizoea kwa wababu tunafanyaga hivi. Sisi watu bakule tunafanyaga hivi, watu wa West Africa, tumezoea kufanya hivi, watu wa West Africa. Mmezoea nini watu wa West Africa? Mmezoea nini sasa? Sisi watu wa kule Timbuktu tunafanyaga hivi. Sisi wa Senegal tunafanyaga hivi, wa Malien tunafanyaga hivi sisi. Sisi mnafanyaga nini? Hiyo ni katika sunna, ni katika dini. Kama itapambana mila na dini sawa, tunapokea ahlan wa ain wa ras. Tunaweka mikono kichwani tunasema sah, lakini ikienda beyond, ikienda contre, tunafanya nini? Tunatupa Sheikh. Ndio maana anasema hii kalima hii ndugu zangu, hata katika mila yoyote ambayo itakwenda kinyume na la ilaha illallah, hapana, saqat, inaangusha vyote, yao inabaki juu imesimama la ilaha illallah ndugu yangu. Naam. Pia anasema walladhi yukaffiru biha fahuwa alladhi yukaffiru biha, yule ambaye ataipinga la ilaha illallah, anasema fahuwa khalidun mukhallada fi nar, huyu atakuwa khalidun mukhallada fi nar, ataingia ndani ya moto wa jahannama milele na milele, hatotoka. Atakayekanusha, atakayepinga, atakayertadi, atakayekataa, akafa ni kafir, ndani ya moto wa jahannama milele na milele. Anasema walau ata bihasanati amthalul jibal, japo aje na mema mengi, amthalul jibal, yako sawa sawa na nini? Kama vile jabali, kama vile mlima, yote Mwenyezi Mungu hatomlipa kitu ndugu yangu, hamlipi chochote. Naam, hamlipi kitu. Naam, yote yanaishia wapi? Duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, hii kalima ni kalima nzito, sio ya kawaida ndugu zangu. Sio kama watu wengine wanakuambiaga, wanakuambia mzungu ni Mungu wa dunia. Wanasema wanakosea. Watu hawajui wanasema nini, eti mzungu wa dunia, eti ni Mungu wa dunia, eti mzungu ni Mungu wa dunia. Alafu Mungu wa akhera ndio Mungu anatupaga mvua. Alafu huyu anatupa technology. Wewe kichwa wewe uko sawa wewe. Wewe kama una matatizo, huyu ni wa technology, huyu ndo anatupa maisha, ndo anatupa dunia. Vyote ni vya mzungu. Mzungu, cheza we mzungu. Aya ya mzungu, anakuambia mzungu. Eti mzungu. Mzungu. Wewe unasahau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ujuzi. Naam, ujuzi uko wazi kwa kila mtu. Akafanya juhudi, akasoma, akapata, akaelewa. Khalas. Na wewe ukisoma ukapata utaelewa. Na utakuwa mzungu wa Mwafrika. Hii utakuwa mzungu wa Kiafrika.
Ukisoma ukafata ukaelewa ukatulia, utakuwa mzungu wa Kiafrika. Au hujui hivyo, utakuwa black, mzungu mweusi. Mwenye kureason vitu, mwenye kuelewa vitu na vingine. Hakuna weusi ambao ni ma scientific wakubwa sana ambao wanazidi wazungu. Wako Sheikh, ambao wanawahitajia wazungu, wanawahitajia Sheikh kwa elimu zao na ujuzi. Kwa hiyo usendi huko ndugu yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yule ambaye atakayekanusha, atakayekufuru, atakayepinga la ilaha illallah, akifa ataingia ndani moto mukhallad fi nar, ndani ya moto wa jahannam milele ndugu zangu. Japo aje na mema sawa na nini? Sawa na mlima ndugu yangu. Wa hiya kalimatu allati man qalaha, ndio anamalizia, ni neno ambaye atakayelitamka neno hilo, thumma mat, baada ya kulitamka akafariki, thumma mat dakhala aljanna, anaingia peponi. Mchezo sio mchezo shekhi, dakhala aljanna. Man qala, man kana akhir kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekuwa kalamu yake neno lake la mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, Mwenyezi Mungu anamuingiza peponi. Wama kana min alamali, na amali zake zote alizofanya ndogo ndogo za makosa Allah anamsamehe yote ndugu yangu, kwa sababu ametamkishwa kalimati tauhidi inda lahdha, inda sakaratul maut, wakati sakaratul maut. Kwa hiyo man qalaha wa mata, atakaitamka hilo na akafishwa ndugu zangu, dakhala aljanna. Fallahumma thabbitna alaiha, Mwenyezi Mungu tuthabitishe katika neno hilo. Allahumma amin. Allah tuthibitishe katika neno la tauhidi, kalimatu la ilaha illa Allah, thabbitna alaiha, Mwenyezi Mungu tuthibitishe katika neno hilo, alaiha hatta nalqaka, mpaka tukutane na wewe Allah. Allahumma amin, mpaka tukutane na wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alaha akhir kalamuna, na utufanye ndio iwe mwisho wa neno letu, katika kufa kwetu, mina dunia, kwa kuitoka duniani. Yani ufunge mlango wewe unamaliza na la ilaha illa Allah, iwe ndio kalima ya mwisho ndugu zangu. Allahumma amin ya Rabb. Hey, la ilaha illa Allah. Unasikia mzee anatamka la ilaha illa Allah, wallahi unashukuru, hata usilii sana. Hapana, usilii sana, unalia nini? Kweli uchungu na nini, lakini usilii sana. Mzee ametamka la ilaha illa Allah, kufa vizuri, kwenda peponi mzee, kwenda kustarehe, kwenda kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Unalia nini wewe? Unalia nini? Jililie wewe sasa, baki unajililia wewe. Mwache mzee anakwenda pazuri. Nafikiri ni ule unaambia la ilaha illallah anakutizama hivi, la ilaha illallah anakutolea macho hivi, mzee, mzee, la ilaha illallah anakutolea macho, mzee anakutizama mpaka unapata woga. Kumbe wallahi ulimi utafikiri umebeba kilo 50, mzito kama nini, hawezi kutamka. Hawezi kutamka ila yule ambaye Mwenyezi Mungu atamwafikisha ndugu zangu. Naam, wallahi Mwenyezi Mungu atuthibitishe na atuwafikishe kalimatu tauhidi inda al-maut ndugu zangu, la ilaha illa Allah. Allahumma amin. Amin ya Rabb. Neno ndogo, kalima ukiona kama ni ndogo, lakini baba kulitamka baba. Ulimi utamke. Hadha taufiki min Allah, ni taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndugu zangu. Naam, kule ambako tuna nastaanif ambapo tuliishia bila shaka baada ya mukaddima wetu insha Allah taala, tumeanzia katika fadailuha, fadhila zake. Fadhila za nini? Za kalimatu tauhid, fadhila za la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, kalimatu la ilaha illa Allah, fadhila zake ndugu zangu zina fadhila nyingi sana, alafu zote wameziletea istidlal katika Qur'ani ndugu zangu takatifu. Naam, aya ni nyingi sana ambazo zinazungumzia ubora wake ndugu zangu wa kalimatu tauhid, kalimatu la ilaha illa Allah, fadhila zake zina fadhila nyingi sana. Anasema hapa, anaanzia katika hii, anasema wa min fadailuha, katika fadhila zake, anna Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wasafaha bilqur'ani biannaha kalimatu madha, kalimatu tayyiba. Mwenyezi Mungu alisifu Qur'ani kuwa ni kauli njema, kalimatu tayyiba, kalimatu la ilaha illa Allah ni kalima njema sana, kalima nzuri sana, kalimatu tauhid, kalima njema, kalima tayyiba. Allah ndivyo alisifu Qur'ani. Naam. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema alam tara kaifa daraba Allahu mathalan, humuoni Mwenyezi Mungu, alam tara, hamuoni Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowapigieni mfano. Daraba Allahu mathalan, aliwapigeni mfano Subhanahu wa Ta'ala kalimatan tayyiba, neno lizuri ambao ni kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah. Hii ndio neno Mwenyezi Mungu alipigia mithali.
Amenipigia mfano Mqur'ani. Ndugu zangu, tuishi na kalima hii vizuri, kisomi, kielimu. Basi tulifahamu kielimu, itatusaidia mengi wallahi sana, kama nilivyotanguliza mwanzo, itatusaidia mengi sana. Utasikia umekuwa mabui, umekuwa mgumu, umekazika kabisa na umefarijika kwenye mambo mengi sana juu ya kushikamana na kalimatu tauhidi, kalimatu la ilaha illallah, kwenye mambo mengi, kwenye tentative nyingi, kwenye misukosuko tu mingi, kwenye misukosuko, kwenye mizazaza vingi, kwenye tremblement nyingi, kwenye misukumo, uko na la ilaha illallah inakukaza, inakufunga ndugu yangu, na mutopata shida sana kama mwenye anaijua Kiswahili. Mwenye anajua Kiswahili sana bitoka emo. Kiswahili, la ilaha illallah Kiswahili, anabitoka emo. Anapigwa mafuriko kidogo.